Na kikosi kizima cha watu ambako uliko, tuarifu uko wapi na je, umefuatilia kwa karibu uchaguzi huu wa Jubaland? Inasemekana vipi?
Wanaozingira hapa bila shaka ni wafuasi wa Ahmed Madobe ambaye ni rais wa taifa hilo, na kinachoendelea kwa sasa ni shamra shamra inayofungamana na uchaguzi ambao unaendelea katika mji wa Kismayo, eneo la Jubaland. Kumbuka shamra shamra kama hii inaendelea katika eneo la Jigjiga katika taifa la Ethiopia. Maeneo yote ambayo yanakisiwa kwamba jamii ya Ogaden wanaishi, bila shaka wanashabikia Ahmed Madobe, wengi wao, japo kuna wale ambao wanachukua nafasi hiyo bila shaka wanatafuta nafasi hiyo ya urais katika eneo la Kismayo. Na hakika ni kwamba katika ujumbe ambao tumeweza kupokea kwa muda mfupi uliopita kwamba Ahmed Madobe ameweza kujipatia nafasi ya pili kuwa rais katika eneo hilo, na unavyoona kwamba kwa sasa hawa ni wafuasi wake, na picha unayoona bila shaka ni picha ambayo wanasema kwamba Ahmed Madobe juu, Ahmed Madobe ameshinda, na wanasema kwamba ushindi umeweza kuja kwao, na hakika eneo la Jubaland limekuwa katika msukosuko wa kiusalama kwa muda mrefu. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba wanashabikia Ahmed Madobe kwa sababu ndio ameweza kuleta amani katika eneo hilo. Wacha tuweze kuzungumza na baadhi ya wafuasi. Kwa nini labda mumejiunga hapa siku ya leo na nyinyi sio wana Kismayo, hapa ni Garissa?
Haya, nashukuru sana. Mimi kama mkazi wa Garissa, Mkenya halisi, tuna furaha sana, shamra shamra kweli kweli. Tunafurahi sana kwa Ahmed Mohamed Islam kuongeza kwa vile ameungana na wanajeshi wetu kutoa wagaidi katika Kismayu. Tunamunga mkono sana na tuna furaha kamwe. Shukran.
Labda mmeanza saa ngapi ku labda fanya shamra shamra hii, labda kuanza kufanya ile hali ya kuweza kushabikia?
Kwa muda hatukulala since elections zilianza, na leo tuliposikia, tulikuwa online live, tuliposikia amewin, hapo ndo tumeanza kubasta, hatukulala muda wa siku 4 hivi. Shukran.
Labda mzee, maoni yako kuhusu?
Niongee Kiswahili. Sisi vile ambayo tulisikia, tumesikia, tumefurahia na tunasherehekea hapa sisi Garissa wote, na alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mungu, Mungu abandishe.
Okay. Asante sana. Hao ni baadhi ya wafuasi wa Ahmed Madobe na bila shaka wanasema kwamba wangependa sana kuweza kuzungumza. Wacha tuweze kuzungumza na mwanaharakati anajulikana kama Audol. Tuambie umuhimu wa labda Madobe kushinda kuwa rais wa eneo la Jubaland kwa mara ya pili ina umuhimu gani katika taifa la Kenya?
Ushindi wa Ahmed Madobe ni furaha kubwa ya nchi yetu ya Kenya kwa sababu Ahmed Madobe ni mtu ambaye alisaidiana na wanajeshi wetu wa KDF kutoa Al-Shabaab kutoka Kismayu, na sisi kama Wakenya tunajua Al-Shabaab ilikuwa sasa Kismayu ni buffer zone pale ya kuzuia wale wa Al-Shabaab wasiingie katika hizi sekta zetu za tourism na LAPSSET projects. Sasa vile yeye amekuwa amepata trust ya Wakenya na in a way it's a very strategic and economic importance to Kenya for Ahmed Madobe to be re-elected. Sisi kama Wakenya sio tuna furaha kwa sababu tunakuwa tunashamwamini Kenya ilikuwa ishamwamini hiyo leadership yake.
Umesema kwamba umepotea ujumbe kutoka gavana wa Garissa kuhakikisha kwamba ushindi wa Ahmed Madobe, labda tuhakikishie hilo.
Mimi kama msimamizi wa press ya governor, sahii nishapata habari ya kwamba governor anataka kumpongeza Ahmed Madobe. Governor wa Garissa Ali Bunow Korane anampongeza Ahmed Madobe kwa hiyo re-election yake huko Kismayu, na kwa sababu Garissa ina mpaka na Jubaland na tulikuwa tushapoteza watu wengi katika vifo nyingi katika mambo ya terrorism attack, ya mambo ya ugaidi, na Ahmed Madobe ni mtu ambaye anaaminika na Wakenya na serikali ya county Garissa, na sote tuna furaha, tunampongeza.
Wacha tuweze kuzungumza na shabiki wa mwisho, maoni yako dakika moja.
Mimi huwa tunamsupport watu wa Garissa. Ahmed Mohamed Islam, yani alifanya kwa Kismayo, watu wote wamepata kwa amani, na vijana ambao wamesoma pale walipata kazi mzuri, na tunampenda sana wale ambao wamechaguliwa kwa Ahmed, tunamsupport na tunamsupport zaidi.
Ahmed alifanya kazi mzuri na tunampenda sana, arudi mara tano kwa vile ile kazi ambayo amefanya ndio ametufanya tumpate yeye, tumsupport kabisa. Ahmed alifanya kazi mzuri kwa Kismayo. Kazi ya kwanza alifanya ni watu wa Kismayo wamepata amani, vijana wamepata kazi, wazee walikuwa wanapatanga shida, sasa wako raha kabisa, na tunampenda arudi mara tano.
Asante. Naona mama hapa anataka kuninyang'anya microphone. Dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Habiba Sheikh. Nimekuona Garissa leo, vile nimefurahisha. Wallahi siwezi hata roho yangu anatemeka vile nakaa mimi leo, hata vile nimeongea, hata wallahi alhamdulillah vile nimefurahisha president ambao nimepata kwa Kismayo Jubaland, ndio nimefurahisha Ahmed Mohamed Islam. Sisi tunataka Ahmed Mohamed Islam arudi mara ingine mara ingine, kwa sababu tumechagua ajali ya amani. Amani ndo muhimu, muhimu yetu ni amani, amani ambao unatakana vile unatakana ndio unafanya. Alhamdulillah, asante sana.
Asante sana. Hao ni
Kwamba kidogo picha hizo zimeganda, lakini huyo ni mwanahabari wetu Hamza Yusuf ambaye yuko kwenye mpaka wa Garissa na Jubaland. Kumbuka Ahmed Madobe ameweza kuchaguliwa tena kama rais wa eneo hilo. Ni mtu ambaye amesifiwa na wengi kwa kusaidia ama kwa usaidizi wake kwenye vita vya kundi la kigaidi la Al-Shabaab na